Sababu ya wema wako na fadhili zako na upendo wako mwingi ambao una kikomo. Mfalme, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote. Baba wetu uliye juu mbinguni, wacha jina lako litukuzwe milele na milele, kwa sababu ni jina lako ambapo hakutabadilika, bali ni jina ambapo litaishi juu ya maisha yetu, juu ya jamii zetu na juu ya kutembea kwetu, sababu wewe umetosha na hakuna kama wewe. Mfalme, ni asante kwa sababu wewe ni Mungu wa mianga mikubwa, na ni asante kwa sababu wewe ni Baba wa kusema kitu na kutenda. Baba wetu wa mbinguni, jina lako likainuliwa. Tunaposoma neno lako, tunahitaji kibali chako, taji kuongozwa na wewe, taji ufunuo wako, na tunahitaji kibali na neema yako Baba wetu wa mbinguni ikawa juu yetu. Anza nasi ibada hili, maliza pamoja nasi, sababu bila wewe hatuwezi. Pokea heshima na utukufu. Ni asante kwa sababu ya neno lako, utukufu kurudia kwa jina la Yesu aliye hai tena aliye Mwokozi. Tuomba na kuamini. Nataka usome kitabu moja cha Zaburi 33, Zaburi 35, Zaburi 33 mstari wake ni verse namba 17. Zaburi 33, 35, I'm sorry, Zaburi 35 mstari wake ni verse namba 17. 35 17 Psalms.
Zaburi 35 verse 17. E Bwana, utatazama mpaka lini? Niokoe maisha yangu na maangamizo yao, uhai wangu wa thamani kutokana na simba hawa.
Asante. Nataka niongelee kuhusu kitu kinaitwa Bwana kunyamaza. Kumbuka nimekuambia ni Zaburi 35 mstari wake ni verse namba 17. Maandiko inasema vizuri ati e Bwana uniokoe uhai wangu. E Bwana uniokoe uhai wangu. Na ambapo Daudi anauliza Mungu, e Bwana utanyamaza mpaka lini? Utaangalia mimi utanyamaza mpaka lini? Ukaangalia maadui wanayenipiga, ama ukaangalia ufalme, ama ukaangalia vifungo papo zimenifunga mpaka lini? Hii ni question mark. Ukisoma hiyo maandiko kwa Bible yako utaona pako na question mark, sababu ni Daudi baada ya yeye Daudi kung'eng'ana na maisha, ni baada ya Daudi kung'eng'ana na vitu zinamsumbua, ni baada ya Daudi kung'eng'ana na vifungo na yeye bado ni Mkristo, ni baada ya Daudi kung'eng'ana na generation, ni baada ya Daudi kung'eng'ana na kazi, ni baada ya Daudi kung'eng'ana na vifungo ambapo zilikuwa ndani yake. Ndio maana Daudi akauliza Mungu, utanyamaza mpaka lini? Utaniokoa uhai wangu lini? Utanyamaza mpaka lini? Ni baada ya mtu kama pasta kusumbuka na madhabahu, ni mtu kama mchungaji, vile unang'eng'ana na kanisa, vile unang'eng'ana na madhabahu, vile unang'eng'ana na shamba ya kanisa, vile unang'eng'ana na vitu za kuhubiri, ama unang'eng'ana na mashini, vile unang'eng'ana na watu. Sasa Daudi akafika mahali akaona ameng'eng'ana ya kutosha, akauliza Bwana, Bwana utanyamaza mpaka lini? Uhai wangu utanyamaza mpaka lini? Na uhai wangu unaenda ukienda hivi mpaka lini utanyamaza? Mpaka lini utaniangalia na ukaweza kunyamaza? Ndio maana Daudi hapa akataka kuambia Bwana, sema tu jambo moja juu ya maisha yangu, nawe ukisema jambo moja maisha yangu yatabadilika. Jukumu lako unasikiza neno hili, juu umeng'eng'ana na ile kifungo inakusumbua kwa muda kiasi gani? Juu umeng'eng'ana ile kifungo inakusumbua kwa miaka ngapi? Kwa miezi ngapi? Juu umeng'eng'ana na uchawi ule ambapo umekuroga, ule ambapo unazuia kibali chako, ule ambapo unaiba talenti yako. Juu umeng'eng'ana nayo ukiwa msichana muda wa kiasi gani? Sasa bado ukiwa mama unang'eng'ana nayo. Ambia Bwana, uliza Bwana swali, utang'eng'ana mpaka lini wakati uhai wangu unaenda kuangamizwa? Utanyamaza mpaka lini wakati unaona naendelea kufinyika, naendelea kung'eng'ana, Naendelea kupigana vita za kijamii, naendelea kupigana vita za family, naendelea kupigana vita za wachawi, naendelea kupigana vita. Kazi yangu imeibiwa, talenti yangu imeibiwa, karia yangu imeibiwa, mpaka watu wanaulizana, Mungu wangu wako Mungu wetu wako wapi? Ukisoma kitabu cha Danieli, maandiko inasema vizuri, baada ya Danieli kung'eng'ana ndio atupo katika tundu wakawa moto. Maandiko inasema vizuri, Mfalme Nebukadneza aliuliza Danieli, Mungu yako ataweza kukuokoa? Mungu wako aweza kuokoa na hao simba? Mungu wako aweza kuokoa na hii tunuru iwakao moto? Sababu Danieli na yeye alikuwa anang'eng'ana, alikuwa anang'eng'ana. Jukumu letu tuambie Bwana atuondolee kung'eng'ana. Tumeng'eng'ana ya kutosha, tumeng'eng'ana ya kutosha. Ile kifungo umefungwa, ambia Bwana aweze kukufungua. Umeng'eng'ana kutafuta kazi, umeng'eng'ana masomo, umeng'eng'ana kulipa nyumba, hata nyumba inafungwa, nyumba imefungwa mara mingi ukakosa pesa za kulipa nyumba imefungwa, watoto wamefukuzwa shule mara mingi wakakosa kufanya vizuri sababu ya kufukuzwa shule. Mara ngapi umekuwa na ukienda hospitalini, magonjwa imekuwa kwako, umekuwa kazi yako ni dawa, umekuwa bajeti yako ni dawa kila mwezi. Yani ambia Bwana aweze kukuondolea kung'eng'ana, yale maisha umeng'eng'ana, madhabahu ya umasikini, madhabahu ya uganga, madhabahu yote ya kuwekewa level, unang'eng'ana. Unajua wakati Daudi anasema kung'eng'ana ni baada ya kuona kuna level ama kuna kiango kile ambapo amewekewa, hawezi akavuka aende mahali fulani. Hapo ndipo Daudi akasema, Bwana utanyamaza mpaka lini? Nataka usikie neno vizuri. Bwana utanyamaza mpaka lini? Kumbe Bwana ananyamaza wakati uhai wangu unazidi kuangamizwa. Nebukadneza akiuliza mtu anaitwa Danieli, Bwana Mungu wako unayemtumikia Danieli na Nebukadneza anaweza kuokoa na hao na hii moto? Ni baada ya mfalme kuona Danieli bado ameng'eng'ana. Wakristo, unang'eng'ana kwa sababu Bwana amenyamaza. Na Bwana kunyamaza kule amenyamaza, lazima amenyamaza kwa sababu hujampendeza. Bwana hawezi akasimai kama hujampendeza. Bwana hawezi akasimai kama hujampendeza. Lazima ujiulize yale vita unayepigana naye, iwe ni ya ndoa, iwe ni ya kazini, iwe ni ya kwenyu, iwe ni ya mashaitani, iwe ni ya masomo, vile Bwana utafanya aweze kuongea juu ya maisha yako. Vile utafanya ili Bwana aweze kuongea juu ya maisha yako, ili Bwana aweze kuzungumza juu ya maisha yako. Daudi anauliza swali, utanyamaza mpaka lini? Utanyamaza mpaka lini? Maadui ndio hawa wananipiga vita, maadui ndio haya wananiangamiza. Utanyamaza mpaka lini, e Bwana? Utanyamaza mpaka lini? Kanisa ndiyo hili, utanyamaza mpaka lini? Lazima Bwana aweze lazima tuombe Bwana aweze kuturehemu, aweze kutunenea. Tumehangaika na kukomboa. Usiseme na Bwana umeombea nyumba ya kukomboa, Mungu akutoe tena miaka kama 40 years. Uko bado kanisani, unaomba Bwana nitoe tenanti. Usicheze na kitu inaitwa kifungo hapo ni ya uchawi. Umeombea miaka 40. Usicheze na kifungo ambapo ni cha magonjwa kama ya kansa. Umeombea miaka kama 10 ama 15 ama miaka 20. Usicheze nayo. Sasa kitu kama masomo, umekuwa ukiombea masomo, masomo yenyewe umeombea kama miaka sijui ngapi. Usicheze na kifungo ambao uko nayo, ambapo umefungwa na mtu aliyekufa, mifupa za watu waliyekufa, unang'eng'ana nayo, bado nayo inang'eng'ana nawe. Bwana anastahili kuzungumza juu ya hiyo kifungo. Ambia Bwana aweze kuzungumza juu ya hiyo kifungo, juu ya hizo magonjwa, juu ya hiyo baria ambapo imewekwa, ili Bwana akuondolea baria, maisha ikaweza kuwa free. Bwana akuondolea baria, maisha ikaweza kubadilika. Usicheze na kifungo ambao umesukumana nayo, ambapo ni ya kuoa. Umesukumana na kifungo ya kutafuta bibi miaka moja, miaka sijui ngapi, ulianza kutafuta bibi sijui miaka ngapi imeisha. Hiyo ni kifungo ngumu, na hiyo ni kifungo ngumu ambapo inakusumbua. Ulianza kutafuta Bwana akuoe, uko na miaka 50 bado unatafuta Bwana, bado hujapata Bwana, bado hujapata Bwana. Uko na roho ambapo ni wa kuchukiwa na kutusiwa na watu, yaani upendeki mbele za watu.
Uko na roho ambapo ni wa kuchukiwa na watu, yaani upendeki mbele ya watu. Wewe ukienda mbele ya watu uko na roho huo, uko na roho ingine ambapo ni ya kutumika. Wewe ni mtumwa, umeishi mtumwa miaka sijui ngapi. Pia Bwana aongee juu ya maisha yako ili utoe katika utumwa. Bwana alipoongea katika wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, maandiko inasema ya kwamba zile vifungo zilikuwa zimewafunga ziliweza kuondoka, ziliweza kuondoka, ziliweza kuondoka, maisha yao ikabadilika. Uko na roho ambapo ni ya kutumika vibaya. Wewe ukionekana tu na watu, wewe ni kutumika vibaya. Lazima uambie Bwana aongee juu ya maisha yako. Atanyamaza mpaka lini? Atanyamaza mpaka lini? Atanyamaza mpaka lini? Juu ya maisha yetu, juu ya jamii zetu, tuambie Bwana atunenee juu ya maisha yetu, aweze kutunenea, aweze kutunenea. Maadui wakose kutuangamiza, maadui wanang'ang'ana ili waweze kuangamiza talenti zetu, maadui wanang'ang'ana ili waangamize uzao wetu, ili waangamize kizazi yetu. Nasi tuombe Bwana aweze kuturehemu, awache kunyamaza. Baba, ni asante kwa neno lako, sababu umesema mfalme wa mbinguni, Daudi mtumishi wako alikuuliza, utanyamaza mpaka lini mfalme? Tumekimbizwa vita ya kutosha, tumepigwa vita ya kutosha, tumepigwa vita ya kutosha, tumepigwa vita ya kutosha. Iwe ni katika majamii zetu tumezaliwa, ile ni kule tumeoa ama tumeoa ama tumeoa ama tumeolewa. Mfalme wa rehema, tunakuomba Baba wa mbinguni, usinyamaze juu ya maisha yetu, sababu ukinyamaza maadui watatuangamiza, sababu ukinyamaza jamii zetu zitaangamizwa, sababu ukinyamaza tutakuwa tuna maana, sababu ukinyamaza kanisa sijui itaenda wapi. Mfalme wa rehema, na kuomba, kumbuka sisi anasikia neno hili akiwa mbali, akiwa karibu. Mfalme usinyamaze, bali ongea kuhusu kifungo kile ambapo kimefunga, ongea kuhusu ile karia ambapo zake zimeibiwa. Kumbuka ndugu anayesikiza, wote wanasikiza neno hili, mfalme wa rehema usinyamaze. Angalia huyu mzee ambapo ameng'eng'ana kutafuta mwana, kutafuta mchumba ili akaweza kuoa kwa miaka mingi, amekuwa aking'eng'ana. Angalia mtu ambapo amesimama ili kwa miaka mingi hata kutafuta ndoa hajapata ndoa nzuri, ametafuta ndoa ya kuolewa bado angali hajaolewa. Baba usinyamaze. Kuna mtu ameishi kutafuta kazi na makaratasi akizunguka na makaratasi akizunguka. Baba usinyamaze, Baba usinyamaze kwa ajili ya zile vifungo Baba zimezifunga, kwa ajili ya zile vifungo Baba zimefunga watumishi wako, bali Bwana ukatukumbuka. Baba usinyamaze. Daudi alisema, alikuomba usinyamaze katika Bwana ni maisha yake. Baba ukinyamaza tunakuwa katika shida mingi. Baba tukumbuke, Baba tunaomba ukumbukwa, Baba tunaomba ukumbukwa, Baba tunaomba kurehemiwa, Baba tunaomba ukumbukwa. Yesu tunaomba usinyamaze juu ya maisha yetu mfalme. Baba tunaomba usinyamaze ile makosa tumetenda ili ukanyamaza Bwana, tunaomba ukaturehemu ile makosa tumetenda ili Baba ukanyamaza, tunaomba ukaturehemu, tunaomba ukaturehemu, tunaomba ukaturehemu, tunaomba ukatusamehea mfalme wa rehema, tunaomba ukatusamehea ile makosa tumefanya mfalme ukanyamaza, tunaomba uturehemu mchana wa leo mfalme, tunaomba kurehemiwa na wewe, tunaomba kusamehewa na wewe katika jina la Yesu. Yote atakaposikia neno hili, wacha ikamfungua vifungo, wacha ikamdelivu ndani ya akili zake, ndani ya mawazo zake, wacha akapata roho wa kukutafuta mfalme wa rehema katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa hiyo neno lako, sababu utajiinua, sababu utajipa heshima, sababu utatufungua, sababu utanena juu ya maisha yetu, sababu utatupa direction, sababu utatuweza kutufungua zile vifungo Bwana. Uliponyamaza ndani ya Lazaro, maandiko inasema hukuenda kwake, Lazaro akafa. Uliponena Lazaro alifufuka. Baba, nena juu ya maisha yetu ili kazi zetu zikafufuka. Baba, Nena juu ya career zetu ili maisha yetu ikafufuka. Baba, nena juu ya hii madhabahu nayo itaweza kufufuka kwa uwepo wako you are mighty, katika jina la Yesu. Mungu, ninakuinua sababu utakaponena mpaka maadui watajua ya kwamba ulinena. Mfalme, na kuinua sababu utakaponena utapata makazi, utakaponena waganga wataanguka. Uliponena kwa Farao, maandiko inasema vizuri, waganga wa Farao waliweza kuanguka. Inakuinua mfalme, ukanena juu ya maisha yetu. Baba, usinyamaze tena, you are mighty, usinyamaze mfalme, bali uweze kuturehemu katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Mfalme, ni asante kwa sababu ya neno lako. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Utakaposikiza neno hilo, wacha ikaweza kumsaidia na ikawa faida juu yake na uzao wa maisha yake katika permanent generation, kwa ajili ya ukuu wako ukapokea heshima na utukufu kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Jehova walinde na watende mema. Asanteni.